Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Watanzania, tuko na Wabongo kwenye peji zao za umbea. Wameweza bwana hapa kuposti hii ni video ya Tiffah na baba yake walipokuwa wakicheza na kuimba wimbo wa Komasava, na wakamchukua hapa Zuchu alafu akaweka hiyo video. Alafu akasema Zuchu ana moyo jamani, ngoja tuone leo kaka yetu atalala wapi. Maana ilikuwa ni siku ya jana hiyo. Kwamba bwana Diamond Platnumz atalala wapi. Huyu akaja akasema Diamond anampenda sana huyu mtoto, japo mapenzi ya baba yake, japo mapenzi ya baba kwa mtoto wake wa kike huwa ni makubwa zaidi. Yakasema kwamba Diamond ana nyumba yake South Africa jamani. Huyu akasema kwamba si ndo anakaa Zari. Kwa sababu kwamba wala Zari ana nyumba yake na Diamond ana yake pia. Kwa sababu kwamba nyumba ya watoto Zari ameipangisha. Kwa sababu kwamba acha ubishi wewe, nyumba anayokaa Zari ni ya Diamond. Kwa sababu kwamba he jamani, sasa mimi nimebisha nini? Ile nyumba huwa Diamond Platnumz ile nyumba kwamba ile nyumba ya Diamond alompa Zari kaipangisha, hiyo anayokaa ni nyingine na Diamond Platnumz anakaa kwingine kabisa. Sasa kwamba Zuchu wangu anajua kuwapa kazi kwa kweli. Sasa kwamba ameze pitu alale amwache Simba enjoy na wanae. Yakaja sawa kwamba sawa muuza pitu, kwa sababu kwamba jishikilie wewe. Sasa kwamba mbavu zangu jamani eti pitu. Kwa sababu kwamba umeamua ni violence au sio? Sasa kwamba ndio vile timu yake kushinda kutusi Mama NJ leo uwanja ni wetu. Yakaja akasema Tiffah ni mrembo jamani. Sasa kwamba kwani kalazimishwa kudate na Diamond, si ajitafutie cha type yake? Yakaja akasema kwamba kwani huyo Diamond hakujua type yake ndo amtongoze? Sasa kwamba huyo ndiye type yake kwanza, kamwajiri anampeleka vile anataka. Kwa sababu kwamba hapo ulipo natamani uwe na Diamond Platnumz kuliko huyo bodaboda wako. Hebu muache Zuchu ajilie zake, kwamba ajilie vyake kwa wakati wake. Sasa kwamba una njaa wewe. Kwa sababu kwamba wewe unawashwa nini? Kwa sababu kwamba ni tatizo lenu kwamba mtu akiachana na mtu basi wasiongee. Huo ni ushamba na utoto. Na kwamba huo ni ushamba na utoto. Na watu wenye matatizo ya afya ya akili huwaga na mitazamo hiyo. Hawa wana watoto, kwa hivyo wasiongee. Kuna vitu kama wazazi wenye watoto huwa mambo lazima wadiskasi juu ya watoto wao. Kuweni na akili wakati mwingine jamani. Kwa sababu kwamba asante, nimependa hiyo. Anasema yeye amwache aendelee kuwa na mabodaboda, watu wa kukaa maskani. Anasema waendelee kuona wivu kwa wenzao. Kwa sababu kwamba why you people always tag Zuchu on this? Yakasa kwamba hata mimi nashangaa who is Zuchu? She knows Diamond Platnumz and Zari and they have kwamba she knows Diamond Platnumz, Zari and they are very well. Yasa kwamba huwa anashangaa sana na hawa Tanzania. Mimi yani baba sienda kusalimia mwanae jamani, kisa Zuchu. Yasa kwamba Zari naye kila siku Tanzania kwa Diamond, kila siku kusingizia watoto. Sasa kwamba kwani Mondi wapi wakati hapo ni nyumbani kwake South Africa. Kwa sababu kwamba acha uongo. Mwaka wa pili huu Zari hajaenda kwa Mondi. Yakasa kwamba wewe naye Diamond kaenda South Africa tena kwa surprise, hayupo hapa, Zari hayupo hapa Tanzania. Yakasa kwamba unamuonea donge basi mzalie wewe Diamond Platnumz ili uende kwa Diamond. Yakaja sasa kwamba hiyo picha ya Zuchu anaonekana kama kifua chake kama Dulla Makabila. Kama Dula Mbabe. Yakaja akasema kwani picha ya shogangu inakuaje jamani? Sasa kwamba anasema kwamba when your time you will get your own, please leave Zuchu alone. Yasa kwamba Zuchu ndio chakula chao, ndo tiketi ya chakula chao. Anasema her and Diamond Platnumz must be mentioned in everything. Kwa sababu kwamba kama unajua Zuchu anaongoza kwa umbea Instagram like hapa. Kwa sababu kwamba yani ukiona hii kesho anabeba mabegi anarudi kwao.
Ila mtoto kautaka mkia hawezi kuuacha, heri ugali dagaa vitani. Yakaja akasema kwamba jamani, naombeni mniunganishe na mchele. Kwa sababu kwamba inasikitisha sana kuona msichana mrembo kama wewe huna nywele. Okay. Kwa sababu kwamba Zuchu mwenyewe ana kifua kama mwanaume, anasema hana matiti. Sasa Diamond Platnumz eti anamtia romance vipi? Sasa kwamba kwani Diamond Platnumz hatakiwi kuwa pamoja na watoto wake jamani? Zamu ya watoto kudeka. Kwa sababu kwamba hawa bado walikuwa wanapendana sana tu. Hivyo hatuwezi kushangaa hilo. Mbona kawaida kwao kwa hilo zaa kila muda kwamba mbona kawaida mbona kawaida kwa waliozaa kila muda wanarudiana. Anasema kwamba kwa kujificha ficha. Kwani Zuchu hajui kama Diamond Platnumz alikuwa na wale na sio wake wake. Ina maana wengi. Sijui ana maana gani jamani, maandiko ovyo ovyo. Yakaja akasema kwamba hii inapendeza sana watu kuwa na mahusiano kama hivyo. Yakasema kwamba sio Zuchu tu, yule Bangsa mmemsahau. Yakasema kwamba ana moyo kushinda Whozu, hebu tulia na wewe. Yakasema kwamba ila ngozi chafu nini, Tiffah anapendwa sana na baba yake. Yakasema kwamba najua kurekebisha TV popote ulipo. Okay. Kasa kwamba huyu mtoto sijui anakula chuma, mbona mkono wake kajazia namna hiyo? Yakaja akasema kwamba nothing to hate. Nothing to hurt. Anasema kwamba alijua hilo linakuja before. Kasa kwamba mbona yupo naye, hebu acha umbea bwana. Zuchu anakuuma sana wewe. Sasa kwamba mwacheni Zuchu wangu jamani, anasubiri ndoa, ndoa zae.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.